Ebana, Tanzania jana ilisimama kwa dakika 90 kushuhudia ile Kariakoo Derby kati ya wanaoongoza ligi, nazungumzia Yanga pamoja na anayemfuatia nafasi ya pili Simba Sports Club. Na mechi hiyo imemalizika kwa dakika 90 kutoshuhudia bao lolote, yaani imemalizika kwa sare tasa ya 0-0 kama ilivyomalizika kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Sasa msemaji wa klabu ya Yanga baada ya kumalizika kwa mchezo huo, watu wengi walikuwa wanasubiri atatoa tamko gani au atatoa kauli gani, ila leo hii asubuhi ameamka na kutoa taarifa inayosema kwamba asanteni wananchi, takwimu zimeonyesha theluthi mbili ya washabiki jana mlikuwa nyie. Hii ni heshima kwetu na lengo letu mlilitimiza kwa kiwango kikubwa. Isingejaa wangesema ni kwa sababu hawajatumia vispika vyao vya kuuzia sumu na za kuulia kuku mdondo na kunguni pori. Mechi imejaa, wanasema ni kawaida ya game hizi kujaa, halafu na pua na bana kabisa bila haya. Samaki hafundishwi kupiga mbizi, ni kawaida yake. Wananchi, hili la ubingwa tusibweteke nalo bado. It's over until it's over. Sasa hiyo ndo comment ambayo ameachia mtu mzima Haji Manara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba. Na wewe una comment gani kuhusiana na ule mchezo wa jana? Ulikuwa umefurahishwa au ulienjoy kutazama na kitu gani kimekuvutia kwenye mchezo wa jana? Pia niambia hapa kupitia YouTube ya EastAfricaRadio kwamba nani alistahili kuwa man of the match katika mchezo huo wa jana. Na huenda wawili hawa wakakutana tena kwenye mechi ijayo ya raundi ya FA ya nusu fainali endapo Simba atamfunga Pamba, watakutana tena katika mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la FA. Mimi naitwa Shineda himself. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na hizi unaweza kufika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook na Twitter, kote tutapatikana kama EastAfricaRadio.